Coach, hongera kwanza na pole kwa mchezo.
Yeah, shukran.
Umesema shukrani ya pole ukimaanisha umekubali kwamba pole, umeitikia pole ama ilipasa tu nikupe congrats?
Ilipaswa unipe congrats.
Okay, mchezo wa pili mnapata matokeo mkiwa katika uwanja wa nyumbani. Imesogeza nafasi mliopo, mlikuwa nafasi ya nne, sasa mnaongeza, mnazidi kupanda juu na kuacha wapinzani wengine. Mchezo mnaofuata pia mtakuwa nyumbani. Kama kocha unakwenda kuongeza nini katika kikosi chako?
Nadhani tunapaswa kutumia chances zetu vizuri because tume create chances nyingi, hata nyewe wenyewe mmeona. Tume create chances karibu 10 but tumescore only two. Kwa hivyo next time tunataka tuangalie decisions za wachezaji wetu inside and around the 18 yard box, alafu tuone vile tunaweza tukamalizia. Yeah.
Kipindi cha kwanza hakikuwa pande zote mbili, hakikuwa uzuri kwa uzuri kabisa, lakini kipindi cha pili at least kocha akafanya mabadiliko na akakwenda kukupatia matokeo. Hii na kuashiria nini kuelekea mchezo unaofuata?
First half nadhani mfumo ambao tulikuwa tunatumia kidogo ulikuwa unawakanganya, so second half tulibadilisha mfumo, alafu tukaambia vijana wao watulivu, wa push forward, alafu wa commit the opponents, tutapata nafasi za kufunga magoli. Next time I think leo tu imekuwa mechi yetu ya kwanza ya kukeep clean sheet, so next time tunataka tuendelee kukeep clean sheet alafu tu convert chances zetu.
Okay.
Yes.
Siwezi kusema kwamba mnawatoa salamu gani kwa Mtibwa ambao ndo mabingwa mara zote wa kombe hili, lakini wewe kama coach kuelekea katika michuano hii sasa unawaambia nini Mtibwa Sugar ikiwa wao ndo wamekuwa wakitetea sana taji hili?
Kila msimu unakuwa na mambo yake, so this season I think kutakuwa na more competition from different teams. I think we are also ndani ya hiyo competition, kwa hivyo watarajie pia we will be fighting for positive results and the way nimeona teams zikicheza nadhani itakuwa ni challenge kwao.
Okay.
Yes.
Shukran coach.
Welcome.
Haya, huyo ni kocha wa under 20 naweza kusema hivyo, lakini pia amekuwa akifanya vizuri mechi mbili mfululizo, amekuwa akipata pointi 3 katika uwanja wake wa nyumbani. Hii ni Big Stars TV, endelea kulike, subscribe na kucomment ili usipitwe na chochote ambacho kinaendelea katika Big Stars TV.